Asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe mavazi yamebeba activity ambayo mtu anapaswa kuifanya kwenye mazingira husika na kwa majira husika. Mavazi ambayo Mungu anamvalisha mtu kwenye ulimwengu wa kiroho ni mavazi ambayo yanaelezea activity, ni identity au utambulisho unaomtambulisha mtu kwamba inabidi afanye majukumu fulani au activity fulani kwenye mazingira fulani na kwa majira fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi ambayo Mungu anamvalisha mwimbaji akiingia kwenye profession ya kwanza kuhubiri au kufundisha neno la Mungu, inabidi avalishwe mavazi mengine, kwa sababu kila activity ina mavazi ambayo yanampa mtu confidence ya kufanya kile ambacho anakifanya. Unapomwona mwimbaji anakuwa na confidence ya kusimama na kuimba, inawezekana ukimwona amesimama hapa mbele, Minister Joe Praise, ukimwona anaimba unaweza kumwona kama anatumia nguvu sana wakati anaimba, lakini kiuhalisia yeye hahisi kuumia ndani, kwa sababu kuna mavazi ambayo Mungu kamvalisha yanayomqualify kufanya kwa amani na kwa raha kile ambacho anakifanya. Unapomwona aliajiriwa anaamka saa 12 asubuhi anaenda ofisini, kinachompa kiburi na ujasiri huo ni kwa sababu amevalishwa mavazi ya ajira au ya kazi ambayo anaenda kuifanya. Lakini wewe ambaye hauna mavazi ya ajira, kuamka saa 12 au saa 11 inaweza likawa ni jambo ambalo ni gumu sana. Ishi Bwana kwenye mazingira ambayo Mungu alimweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kumvalisha mtu mavazi ambaye amevua mavazi yake mwenyewe kwa kwenda.